E bwana, swali kubwa watu wamekuwa wanajiuliza, Samatta na Diamond nani ambaye anaongozwa kwa utajiri? Swali hili limekuwa na mjadala mzito sana kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ngoja nikusanue kupitia Chris Media 24, nani ambaye of course anazidi bana, anamzidi utajiri mwenzake. Of course kwa mujibu wa mtandao wa Celebrity Network News bana, Diamond Platnumz msanii maarufu kutokea nyumbani Tanzania na mjasiriamali ambaye ana utajiri wa dola bana milioni 10, takriban shilingi bana za Kitanzania bilioni 23. Anamiliki kampuni kama Wasafi Media, Wasafi Bet na Wasafi Classic Baby WCB. Bana, na pia ni msanii wa kwanza kutoka Afrika Mashariki kufikia bilioni 1 kwa watazamaji kupitia platform ya YouTube pale. Diamond anaweza kujizolea umaarufu mkubwa bana, mafanikio makubwa sana kupitia muziki wake, lakini pia kupitia biashara yake. Tuje kwenye upande wa Samatta ambaye ni popa captain kutokea timu ya Taifa Stars. Bwana Samatta ni mchezaji wa soka kimataifa, ana utajiri wa takriban dola milioni 7 takriban na shilingi za Kitanzania bilioni 16. Samatta ambaye anachezea timu kubwa za kimataifa akiwemo bana Aston, akichezea timu kubwa bana ikiwemo Aston Villa. Amekuwa na mafanikio makubwa katika soka ingawa ameongeza utajiri wake kupitia mkataba ya soka. Bado hawezi kulinganishwa na Diamond katika sekta ya kibiashara, au sio bana? Kwa sasa Diamond anaongeza utajiri wake ukilinganishwa na Bwana Samatta. Bana, chanzo hiki bana ni Celebrity Network News. Sasa tuambie kitu gani ambacho kwa upande wako unahisi Samatta anaweza kumzidi Diamond Platnumz. Sasa ino kwamba umeshasanuliwa kuhusiana na Diamond ambaye anamiliki vitu vingi sana kupitia muziki wake, lakini kupitia vitu vingine ambavyo amekuwa akivimiliki. Mimi naitwa Chris Jayala, msanuaji ambaye na kupitia hizi info za kiburudani kutokea nyumbani Tanzania 245 Bongo Land Laiz bana, ardhi ya Mama Samia. Keep enjoy.